Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kupatiliza fursa ya kumuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wana haja nyingi. Mwenyezi Mungu kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki yake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Sokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie. Wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama. Waliokuwa mbali na dini kama hii Mwenyezi Mungu awape hidaya. Na wale ambao kwamba tuko ndani ya dini kama hii Mwenyezi Mungu asitupe mtihani kwenye dini yetu wala kwenye akili yetu. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufaidika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi. Amin, amin, amin. Tuko katika masala ya janeza, na mimi nitakuwa na request moja. Zamani sisi tulipokuwa tukisoma, tukifika mlango kama hunu huwa kuna sadaka yafanywa. Kwa hiyo Jumanne ijayo na request mmoja katika wenye kuja darasani alete angalau tupa za mai sadaka yoyote, msije kawa mkaleta nyote kisha hapa maji akatafuta wenye kuyanwa. Mmoja alete hata kama katoni tatu sadaka. Tulizoea sisi katika, tumesoma vitabu vote, ukiingia mlango wa janeza ufanywa sadaka. Bala hakuna ati kwamba ufanya sadaka ili tusife. Haimaanishi kusoma mlango wa jeneza ndio kufa, wala kusoma mlango wa kuzaliwa ndio kuishi. La, ni sadaka walikuwa wakitoa wanafunzi, ndio tulikuwa tukifanya sadaka kama ile. Wengine wametuambia sasa hivi tutatoa. Mungu awabarikie inshallah, na Mungu atawapa maji ya peponi. Na tumefika katika masala ya kumkafini maiti. Tulielezea mwanamume hukafiniwa vipi, tukaonesha, na mwanamke hukafiniwa vipi. Tofauti tulikuwa hatuna mwanamke wa kumkafini lakini tumeeleza mwanamke hukafiniwa vipi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masala ya kafani alitusisitiza akatuambia tusione huyu ni maiti twendamzika tu basi, lete shuka yoyote sawa. Masala ya usawa sawa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekeza pendekezo kama hili: idha kafana ahadukum akhahu falyuhsin kafanahu, atakapomkafini mmoja wenu mwenzake ajaribu ile kafani yenyewe iwe mzuri. Na hapa nataka munisikilize kwa makini. Hajasema iwe ghali, asema ile kafani iwe ni nini? Ni mzuri. Ndugu zangu, wallahi hakuna dini ilomtukuza mwanadamu kama Uislamu. Uislamu umemtukuza mwanadamu akiwa hai, lakini umemtukuza zaidi akiwa amekufa. Pengine mtu atasema wenzetu huvalishana na suti ni ghali kushinda kafani. Natija yake kisha henda watu ukasikia kaburi limefukuliwa, jamaa amemvua suti amekwenda nayo mbio. La, yani fanya kitu manake urongo. Yoyote akiona akimwona maiti ndani ya sanda humwathiri kuliko kumuona maiti imevalishwa suti. Utaona ni mtu tumelala, lakini ukamwona mtu ametatiwa shuka nyeupe, we hebu fanya dhihaka tu, mtu amelala nataka mwekee shuka nyeupe, uangalie balaa.
Wewe tu mtu amelala tu hivi hivi msikitini, mtu amelala mwenyewe amejipumzisha, wewe ndo na shuka nyeupe umfinike. Ah, hunipendi namna hiyo, hasidi yangu wewe. Kumbe mwambie ah, mmekuletea zawadi. Ah, uniletea zawadi ya sanda, wataka mimi nife? Yeah. Leo hapa ukauliza msikitini, nani katika sisi ashawahi kununua sanda? Mimi nishanunua. Mimi nishanunua sanda yangu. Nani katika sisi amenunua sanda? Na lao mtu akakupa zawadi utakuwa mkali. Hasidi ule, hanipendi, nimeona ule ustadhi rafiki yangu. Sijui ameniota kwamba mimi nafa. La. Kwa hiyo ile hikma ya kuchaguliwa nguo nyeupe, moja kwamba ile nguo nyeupe ya kukumbusha akhira moja kwa moja. Pili ni kuwa yule anayevaliwa nguo nyeupe haistahimili, nguo nyeupe haistahimili uchafu. Hiyo ukivaa nguo nyeupe manake ule maiti mkimvisha nguo nyeupe msimuweke tena, hastahimili kukaa, ima itachafuka nguo au yeye ataichafua ile nguo. Nguo nyeupe haistahimili uchafu. Kwa hiyo huyu maiti mkimvesha nguo nyeupe haistahimiliki tena, ima yeye maiti mwenyewe ataichafua ile nguo, aweza kutoka na kitu akachafua, au kutakuja kitu cha nje kimchafue. Jazakumullah khair. Kadhalika ni uzuri wakati tukikafini kuna kitu kinachoitwa hanut. Waarabu wana vitu vya kunukia. Waarabu hawana yasmini, hakuna yasmini Arabuni. Ada ni ziko, lakini ni zile sisi huziita yasmini mwitu, kama zile za Kihindi. Utamwona Muhindi amelifunga kuruni la kisasa, lakini halina harufu hata katiti. Hizi zetu ukipita tu mashallah. Sasa waweza pia ile sanda ukainyunyizia yasmini, ndio bibi harusi huyo, hata kama ya kiume tena. Bal katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka ifukizwe mara tatu ile sanda, ifukizwe kwa udi, sio kwa pefu, kwa udi. Ndugu zangu, zamani ilikuwa udi ni kitu nadira, ndo kawa kila kitu watu hutia nini? Pefu. Lakini pefu haina harufu nzuri bwana. Wewe utakubali mtu akufukize wewe kwa pefu? Mathalan utaona watu zingine kwenye dua, sisi tukienda tunaambia lete pefu, ete udi tena ule mzuri Haramaini. Mambo ya pefu, pefu fukiziwa mitungi ukanwa maji ya pefu, lakini pefu kwenye harufu nzuri hakuna pefu ya, huoni mtu amevua kofia kaiweka kwenye pefu. Pefu haina harufu nzuri. Pefu ni tiba, ile lubanu dhakar ni tiba, tiba mzuri sana, ina manufaa mingi, lakini usitumie katika mafukizo. Fukizo taka nyudi, kwa sababu malaika wapenda mahala penye harufu nzuri na shetani hapendi mahala penye harufu nzuri. Tena usisikie ule msemo kusema mefukiza kama jini. Jini hanukii vizuri, hakuna jini hanukiao vizuri, na jini hapendi harufu nzuri. We nyumba yako kila siku ikiwa yanukia nukia vizuri, majini hayawaji, lakini ikinukia harufu mbaya ndo mahala pao, ndo ukaona majini wapenda choni, kwa sababu mahala hakuna harufu nzuri. Kwa hiyo kila kukinukia harufu nzuri ni bora. Sasa ile kafani ni sunna ifukizwe mara tatu, hata si mara moja, ifukizwe mara tatu. Tabkhiruhu biludi, Mtume swalla sallam asema idha ajmartumul mayyita ay bakhartumuhu fa ajmiruhu thalathan, munapomfukiza maiti mfukizeni mara tatu. Mwanzo ifukizwe ile kafani, na ikiwa tutaweza na yeye kumfukiza pia mara tatu ifukizwe. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad na Baihaqi na Al-Bazzar, na watuambia wanazuoni wa rijaluhu rijalu sahih, iko katika Nailul Autar, kitabu cha Imam Malik. Ila ikiwa ule maiti ni muhrim, ni mtu amekufa amehirimia umra au hija, Kwa sababu maadamu yeye alipokuwa hai hafai kutumia harufu nzuri, lakini ni muhrim peke yake. Ama mwanamke uko kwenye eda la kufiliwa, akishakufa hakuna cha eda, tuambie umekufa uko kwenye ndani ya eda. Amekufa alikuwa kwenye eda, lakini akifa hako kwenye. Jamani, ni munifahamu vizuri. Watu wasofaa kutumia mafuta mazuri, manukato, sio ita manukato, sawa? Ni watu aina mbili. Wa kwanza ni mtu alohirimia ima kwa hija au kwa umra, kabla hajafanya tahalluli, huyu hafai mafuta mazuri, huyu hafai kitu chochote cha harufu nzuri, sawa mwanamume, sawa awe mwanamke. Mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni mwanamke akiwa kwenye eda la kufiliwa na mumewe, hafai harufu nzuri, hafai kujitia harufu nzuri, wala hafai pambo, yani hafai kujipamba, si kwa hafai kuoga. Kuoga si kujipamba, kuoga ni kujisafisha, si kujipamba. Lakini hafai kujipamba, wala haimaanishi hafai nguo mpya. Si kila nguo mpya ni ya kujipamba. Naweza kuvaa nguo mpya ikawa ya kawaida tu, naweza kuvaa nguo ya zamani lakini ikawa ya nini? Kwa haya maveli yavaliwao huko makwetu yameshavaliwa Arabuni huko, maveli mengi yameshavaliwa ni mtumba, lakini huvalishwa bibi harusi. Sasa ni mpya ile. Sasa pambo ni kitu mbali na mpya ni kitu. Wao wenyewe wanawake wajua, je, hii lengo ni pambo au si pambo? Ikiwa ni pambo hafai, ikiwa si pambo afaa. Sasa mwanamke akifa huko kwenye eda, huyu alikuwa hafai, lakini amekufa hana neno. Ama muhrim amekufa amehirimia hija au umra, huyu hafai kutumiliwa mafuta mazuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yubaathu mulabbiyan, atafufuliwa bado uko kwenye ibada ya umra au bado uko kwenye ibada ya hija, kwa kuheshimiwa. Lakini huyu alikufa kwenye eda hatofufuliwa uko kwenye eda, itakuwa kazi sasa, aendelee tena na eda huko? Akisha kufa kuisha eda. Kadhalika ni uzuri zile kafani ziwe tatu, ziwe witri, yani moja au tatu, lakini usizifanye mbili. Ikiwa moja haikumtosha, mkimwongeza ya pili, ima muongezeni ya pili, muongeze na ya tatu, lakini haiwezi kuitwa moja ila imtoshe. Ikiwa imemtosha ile moja, akasema na hii imebakia muongezee, tutakwambia ni ngapi, itakuwa ya pili. Simuongezee, afadhali mumzike na ile ile moja. Sunna ni witri, sunna ni ima moja au tatu au tano. Sasa mmemkafini ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hiyo moja iliyobakia pia mpeni yeye, mwambie hiyo moja utatukua wewe, akiba utaiweka. Usimuongezee ya nne. Kadhalika si uzuri kumnunulia kafani iliyokuwa ghali. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, mtoto wake alimletea sanda mpya, akamwambia alhayyu ahaqqu biljadid, alokuwa hai ndo astahiki kuvaa kipya, mimi nenda zangu kaburini, mpya hiyo ya nini? Hii nguo iliyoko hapa. Wajua zamani ilikuwa hakuna ati hizi sanda hizi zimewekwa kwa ajili ya kukafiniwa tu. Ile ile nguo wavaazo ndizo sanda. Sanda ni nguo, sisi ndo tumeitukua sasa. Kitambara hichi umwambia hichi ni cha sanda, hakivaliwi. Na ukamshonea mtu kanzu kwa kitambara cha sanda, we waonaje rafiki yangu, kuletee moja kanzu? Nataka huyu asema tu utanilani kila siku. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kuna kitambara hakitumiki ila kwa maiti, na ndio wenyewe wakatuambia, wana msemo mzuri wasema, kama weupe ni uzuri, mbona sanda hakuna ipendao? Na kama weusi ni ubaya, mbona Alkaba nyeusi kila mmoja? Alkaba si jeusi, lakini kila mmoja sanda.
Lakini hakuna ipendao. Kwa hiyo uzuri haupimwi kwa weupe wala ubaya haupimwi kwa weusi. Angalia ile kazi ya weupe na kazi ya weusi. Suala, kumekufa mke na mume, walokufa ni mke, yani mwanamke na mwanamume wamekufa. Sanda iliyoko kitambara ni kimoja tu, tumkafini nani? Pangine la samahallah, ni babako na mke wako, sawa? Babangu huyu babangu na mke wangu amekufa. Sasa sanda iliyoko ni moja. Maanake sasa hivi nikikuuliza utaniambia baba na mke bora nani? Babako na mke wako bora kwako nani Swale? Mbona ushangaa mpaka ulifikirie? Hatari kumbe. Babako na mke wako bora nani? Baba, una hakika? Usiseme hapa tu. Bila shaka baba ni bora, mzazi ni bora kushinda mke. Lakini katika masala ya stara, mwanamke hata kama hakuhusu, mathalan hospitali kumekufa mwanamke, mwanamke humjui mwanzo wala mwisho, na babako na sanda iliyoko, tutamwambia babako tutamzika tuputupu. Ah, babangu. Kwa sababu katika masala ya stara mwanamke hupewa mbele. Lakini leo wanawake miskini, hakuna wapendao kutembea tupu kama wao. Hakuna watu wapendao tupu. Yeo advertisement zote ni lazima wanawake. Tena sasa ungoja kama mwanamke uzungumza na simu lazima awe tupu. Imevalishwa sleeveless atushishie simu. Sasa hela nambia sauti na nguo iko wapi na wapi? Lao akivaa shuga akishika simu haitokuwa ile sauti. Lakini wanawake hawatii akili, kisha wao husema wataka uhuru, wataka haki zao. Haki zao mwanzo ni kupigania wasidharauliwe, wasikoseshwe heshima, wasikoseshwe haya. Angalia Uislamu namna gani ilivyomuheshimu mwanamke. Mwanamke ajinabia na mzee wako, ndugu yako, mtoto wako, babako. Sanda ni hiyo moja, waambiwa mpe yeye, mwanamume zika yeye tupu tupu, ili kuonesha namna gani umuhimu wa stara ya nani? Ya mwanamke. Angalia hata kwenye kafani, shekhe havui kiemba, lakini hatumkafini na kiemba. Lakini mwanamke huvelishwa hijabu. Mwanamke kuna hijabu, kuna na kanzu, kuna na kilinda huvalishwa. Maiti hendi harusini, hendi matangani, enda kaburini, hata hokotini pia asitiriwe kisawasawa. Subhanallah. Mama mazangu, maukhti zangu, hebu tiani akili. Leo wanawake wamekuwa hununua shuga, shuga lenyewe lengo na madhumuni ni kuona kanzu. Hununua kanzu, lengo lenyewe ni kuona sidiria na chupi. Ya tele haya. Tele. Subhanallah. Angalia Uislamu. Kisha kuna nani ataweza kuzungumza kwamba dini hii imemnyanyasa mwanamke? Imemheshimu mwanamke mpaka kaburini, ndani ya kaburi. Yamwambia wewe bado tutakufunika kitwa, tukuveshe na kanzu usionekane kifua chako, tukuveshe na kilinda usionekane figa yako. Yo wanawake huya wakanunua mabuibui, kisha akaenda kalibana, kisha akaandika please call me. Galila adab. Na mume wake ndo hana adabu namba 1. Nanunua buibui nzuri, akalipeka kwa fundi, alifanye tight, alimpana pana sana, limbwaka bwaka sana, si ndo litakiwalo. Subhanallah. Kwa hiyo ni uzuri kafani isiwe ghali, iwe ya wastani. Baada ya hapa sasa tuingia katika masala ya kumswalia maiti, na hapa kutakuwa na masala mengi sana leo.
Kumswalia maiti katika jukumu letu tuliokuwa hai, Muislamu akifa ni jukumu la kila Muislamu kumswalia ule maiti. Nikinena kwamba ni jukumu la kila Muislamu, yani lao hatutomswalia sote tutapata madhambi sote, lakini lao akamswalia hata mmoja atapata thawabu yeye tu, atatuepushia sisi dhambi. Sema mimi hanihusu. Hakuhusu. Maadamu yule Muislamu yule aliyokufa afaa kuswaliwa. Maana tutaelezea kuna na watu hawafai kuswaliwa, na tujue kwamba hii haki imewekwa na Mungu, wewe hufai kuikosesha, na alokatazwa na Mwenyezi Mungu asiswaliwe, wewe hufai kumswalia, hata kama wampenda, hata kama ni wako. Moja katika haki ya Muislamu akifa ni kuswaliwa. Lakini huyu alikuwa haji msikitini, lakini huyu alikuwa sijui nini, amekufa ni Muislamu. We wajua sisi haimaanishi tukikuswalia wewe ndio peponi, lakini yamaanisha sisi tukikuswalia sisi hatuna dhambi, tumefanya jukumu letu. Wala haimaanishi lao akafa Muislamu hatumjui, hatukumswalia, basi huyo motoni moja kwa moja. La, la, twaweza kuwa kuna mtu amekufa hatukumswalia na akaenda peponi kwa amali zake, kwa sababu ile tumewekewa ni kama kuonesha kwamba afae bado hajamaliza kuhitaji amali njema, mwamswalia. Ile swala ni yake, si yetu. Swala ya kumswalia maiti asokuwa shahidi aliyekufa katika vita baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu. Na hapa nataka ifahamike, kuna tofauti ya Muislamu ameuawa na asokuwa Muislamu, na kuna tofauti Muislamu amekufa kati ya vita baina ya Waislamu na asokuwa Waislamu kwa ajili ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Hivi vita lengo na madhumuni nini? Hawa wakataza kutangaza neno la la ilaha illallah, hawa wakataza watu kuswali, hawa wakataza watu kufunga. Hapo mkipambana, ukifa tutakwambia umekufa katika shahada. Wewe ndiye wafaa kustahiki kuitwa ni nani? Shahidi. Lakini sio wewe na mtu ambaye si Muislamu mmekosana, mkatiana mikononi, akakushinda, piga ngumi, komo, mekufa. Nena miskini ameuawa na aso kwa Muislamu, shahidi ule. Shahidi gani? Shahidi, ngoja utakwenda kuona zinganga huko. Au wale Waislamu waingia kwenye boxing wakapigana, hakuna shahidi, hakuna chochote. Kuna washahidi ni wa mashuhudi, hakuna hapo. La. Kwa hiyo yule atakayekufa katika maaraka, vita, na ikawa lengo litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ni kujilinua neno la la ilaha illa Allah. Na huku kwetu hakuna, alhamdulillah, hakuna mtu amekatazwa kutangaza. Hata hakuna katika sharia yetu ya kikanuni kwamba mtu aweza kukushtaki kwa nini umemwambia asilimu. Ha? Mwambie boss, habari yako, nataka usilimu, sawa au sitaki, basi hakuna zito. Lakini hawezi kwenda kukushtaki huyu ameniambia mimi silimu. Ha? Amekwambia silimu, wataka silimu, hutaki. Sasa watu tumeruhusiwa kuwatongoza wawe Waislamu, hao wahitaji vita. Ni watu alhamdulillah, si tushukuruni, tuko kwenye neema. Shukuruni, uko kwenye neema, waweza. Mimi ushangaa kwa mtu ati ataka kwenda kupigana jihadi, yeye hapa hayawahi kumsilimisha hata mmoja. Pengine ana mfanyikazi nyumbani, hata siku moja kumtajia John, kwa nini usilimu John? Huona haya, manake John amwambie, unataka niwe Muislamu kama wewe, mfuta bangi? Maana kuna watu wallahi wakiusikia Uislamu na wakakuona wakaniona mimi na wewe usema Na hiyo ndini ndo hii. Huyu si ndini ya Kiislamu, ndini vingine na yeye vingine. Maana akikusikia wewe una vita na ndugu yako, akikusikia wewe una vita na babako, akikusikia wewe una vita na mamako. Sasa sema Uislamu huu uko wa afadhali sisi kwa Waislamu hatugombani na wazee wetu. Subhanallah. Ni kama wale ambao kwamba wakaketi wakawalani wale mapadri wenye makanisa ati wamekwenda Waislamu, wakulaniwa ni wale Waislamu waliokwenda kwao. Sasa padri anakosa gani? Padri mtu ametoka atokako akamwendea kule kule kanisani, padri ana makosa? Au lile kanisa lina makosa? Wenye makosa ni hawa mama dada zetu, ni hawa ndugu zetu watokao guu mwanda guu pili. Ni kama wale watokao wakaenda kwa mganga. Mganga na makosa gani? Kama alikuwa waganga hukuilia nyumbani kinguvuto, ambaye sasa waganga mabatili, lakini wewe utatoka wewe mwenyewe paka kwa mganga. Kisha Mungu awalani waganga, mwanzo kulani wewe ndaye na hoyo muende yao, si angewatatulia watu wa hilo kanisa mwanzo hiyo tatizo. Watele wenye madendre, watele tongo, watele wenye madeni, watele wewe kutatulie wewe, si angetatulia hao. Lakini kukosa imani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu sana atuthibitishe na imani. Hatari kukosa imani, hatari wallahi. Tatizo lolote likiwa si la dini si tatizo, na tatizo la dini lolote ndiyo tatizo. Mtu akawa ataishi kwenye nyumba, si mgonjwa si, lakini yuko mbali na Mungu, huyo ndio kwenye matatizo. Na mtu akaishi ni mgonjwa, maskini, hana kula, hana pakulala, lakini uko karibu na Mungu, huyo hana matatizo wallah. Lakini hatujui. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anena, ya abdi utlubni tajidni wa man wajadani wajada kulli shay, nitafute mimi utanipata, na ukinipata mimi umepata kila kitu. Kisha akasema usiache usikubali kunikosa mimi, kwa sababu man fatani fatahu kulli shay, anikosae mimi huyo amekosa kila kitu. Lakini wewe wengine utaona kina fulani bwana wana neema. Neema ni aliyokuwa karibu na Mungu. Asokuwa karibu na Mungu hana neema huyo. Na ndio kaona wewe sisi usoma katika Qurani, siratal ladhina an'amta alaihim, Mungu atakuneemesha kuweka mbali na yeye? Haiwezekani. Katika aya nyingine akatuambiaje? Faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada. Kuna tajiri ametajwa? Kuna mcheza mpira ametajwa? Kuna mwimbaji ametajwa? Kuna rais ametajwa? Kuna deputy? Kuna governor? An'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Asokuwa na hawa marafiki wake ikiwa si hawa, wallahi hana maana huyo. Mwenye kurafikiana na hawa, mwenye kusuhubiana na hawa, hawa ndio wamesuhubiana na watu. Nene, mimi bwana governor naye mkononi, rais na kuwa na wafalume wa ulimwengu mzima. Yawaddu almujrimu yawma idhin. Nena ile aya. Ha? Yawaddu almujrimu yawma idhin. Yawaddu almujrimu law yaftadi. Wa sahibatihi wa fasilatihi allati wa man fil ardi thumma kalla. Urongo, haiwezekani. Utataka kila mtu sasa akusaidie. Jamanini, nyi viongozi mko wapi? Wakubwa mko halikuwa hawajulikani na Mungu hawa wakubwa wa dunia, si wa kwa Mungu. Lakini angalia wale wakubwa wa Mungu, wale wakubwa wa kwa Mungu watakuwa iye. Wale waliokuwa kwa Mungu ni wakubwa, hatakubali. Katika hadithi Mtume swalla sallam atuambia kuna watu wataingia peponi, akiingia ng'ombe ya Rabbi, hii pepo mimi sijaona neema. Kwa nini? Asema nilikuwa na rafiki yangu, bila yeye mimi sioni neema. Uko wajua tena baba uoneshwa ule, ya Rabbi, bila yeye mimi sioni neema. Ambaye hamshike mkono, maana yake ulikuwa naye duniani.
Mi henda darasani mapema, yeye kisha huya baadaye. Chelewa chelewa, lakini huja. Nenda naye. Unayo? Hao ndio kufao. Lakini wewe ushike sijui twende Uhuru Park, sijui twende Kasarani, sijui twende wapi, twende, utaona kisha pakuya ni hapa. Hapa ndipo pataka kukufaa. Wallah, utaona natija yake. La mungejua wale waliokuwa hawakosi sehemu kama hizi, hali walio leo kaburini, wallahi hali nyingine. Na wale waliokuwa hawendi, atamani mmoja wao. Mpe nami nafasi nende nikahudhurie, sikose sehemu kama hizi. Na Mungu ni Mungu, usipopenda zikao hizi hukupeka kwenye hizo zikao zingine. Tumaliza, mmechoka. Ibnul Qayyim asema katika maajabu ya kuwa mambo asoyapenda Mungu raha yake huondoka na dhambi zake zikabakia, na mambo yapenda Mungu shida yake na tabu yake huondoka pia. Yule aliyosimama usiku mzima, asubuhi atakuwa amechoka kwa kufanya ibada, lakini mwisho itaondoka, lakini thawabu zake zitabakia. Na ule alokunwa shizi usiku mzima, alozini usiku mzima, raha yake baadaye huondoka, lakini dhambi zake bado zitabakia. Natija sasa baadaye hapo mwisho sasa, yallah biha yallah biha yallah bihusnil. Asema katika swala ni haramu kumswalia maiti alokufa katika vita baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu. Vita vyenyewe vilikuwa lengo ni kutetea Uislamu. Na kawaida mtu akifa maiti, sawa ya kike ya kiume, yafaa kuswaliwa na wanaume na yafaa kuswaliwa na wanawake. Lakini wanawake wetu hawajui kuswalia janaiza, wajua kulilia janaiza. Lakini wanawake mswalia maiti. Lakini wewe, mimi na wewe nafikiri hatujajaliwa kusikia kuna maiti ameswaliwa na wanawake. Ushasikia? Utasikia hawaswalii, utasikia hulilia. Wao kazi yao kama ule maiti fungu lake kwa wanawake ni nini? Nkilio. Kisha tena wengine ni warongo, henda akamshika mtu hii, akimaliza hana tozi hata moya. Jamani, si sunna kumlilia maiti, lakini ni ruhusa. Mtume swalla sallam alipokufa mwanawe Ibrahim, Mtume alilia. Sayyidina Umar akamwambia, ma hadhihi ya Rasulullah, nini? Akamwambia, hadhihi rahma, hili ni alama ya sikitiko. Innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna wa inna lillahi wa inna ilayhi. Moyo huzunika na jito likatoka matozi, lakini hakunena jito nalo likalia. Manake kuna watu huiliza swa tena ukwambia mwenzangu mimi sina hata matozi, awe nayo ifinike ifanyishe tu. Hakuna umuhimu wa kujifanyisha, wala hakuna makosa ya kuwa wewe huli. Ule salala mamake mzima. Angalia, hakuna mtu ambaye kwamba ni hatari kama yule anaye smile lakini moyo wake hutona damu. Na kuna watu ukimtajia kitunguu tu hujakikata mbele yake tayari matozi. Kuna watu matozi yao chembecho, sisi tulipokuwa vijana, wa huyu naye matozi yake ya Kihindi. Maana sinema za Kihindi kila mara moyo muona mtu hufanya nini? Huyo hulia. La, kuwa mkweli, huna kilio usijifanyishe, kwa sababu si sunna. Sunna ni mahala pamoja, kulia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ibku min khashyatillah fa in lam tabku fatabaku. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lieni kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, msipolia jilize mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio jito liloambiwa moja katika majito ambayo kwamba yataokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu ni wa ainun bakat min khashyatillah, na jito liliwahi kulia kwa kuogopa zile dhambi alomfanyia Mwenyezi Mungu. Kuna mato hayajui kumlilia Mwenyezi Mungu. Na kawaida usipomlilia Mwenyezi Mungu utakwenda kumlilia kiumbe. Kuna watu wakisimama mbele ya kiumbe, una nini? Matatizo. Lakini wewe asimame mbele ya Mwenyezi Mungu amefanya makosa, hatotokwa na chozi, sababu hajawahi kumlilia Mola wake. Subhanallah. Twahitaji sana kumlilia, hitaji sana kumlilia. Kwa hiyo Muislamu maadamu ni Muislamu, yastahiki akifa, maadamu ameoshwa, lazima tumswalie. Tulisema katika kuosha kule, yoyote ambaye kwamba haikuwezekana kumuosha wala kumtayamamisha haswaliwi. Mfano, mtu amekufa hatukumpata maiti yake, tukiameliwa na simba, basi simba watamuosha wao wenyewe kwenye matumbo, hatumswalii maiti alghaibu. Mtu amefinikwa na nini? Handaki. Mtu amechomeka mpaka amemalizika, hatumswalii maiti alghaib. Maadamu hatukuwahi kumuosha ule maiti, hafai kufanya nini? Kuswaliwa. Na hapa yatakaieleweke. Saa ingine mtu amekufa London, amekufa Amerika, waweza kuja kwa shekhe, shekhe, nina jamaa yangu amekufa London au Europa au Amerika, tunataka tufanye nini shekhe? Mswalie. Mimi nitakuuliza ashaoshwa? Asijui, subiri. Kwa sababu lao nitamswalia na kumbe bado uko mochari hata hajaoshwa, swala haiswihi. Kwa sababu wakati wa kumswalia maiti ni baada ya kuwa amemaliza kufanya nini? Kuoshwa. Hata ukisa ingine kuna masala huulizwa ukaambiwa kuna mtu hafai kuswali, yeye hafai kuswali mpaka mwenzake awe na tahara. Yaani mimi siwezi kuswali mpaka wewe uwe na tahara. Kivipi? We maiti, mimi nitaka kuswalia, sifai mimi kuswali mpaka wewe ufanye nini? Uoshwe. Kwa hiyo swala yangu ya ngojea tahara yako. Sijui mmenifahamu? Kama hakuna umenifahamu, kama kunifahamu wewe ndo maiti. Utasema umenifahamu. Yaani mimi sifai kumswalia, mimi nimekufa. Yaani huu chanyi kupigiwa mifano wa kufa na kuoa nitajipigia mimi mwenyewe. Mimi nimekufa, nyinyi hamuwezi kuniswalia hata kama mmeshatawadha. Hufai kuswali mpaka uhakikishe mimi nimefanya nini? Nimeoshwa. Kwa hiyo swala yako yategemea tahara. Tahara yangu ewa. Tumefahamu vizuri hapa. Sasa usende kwa shekhe ukamwambia nataka umswalie bwana, babangu amekufa Amerika, babangu amekufa London. Hakikisha mwanzo ashaoshwa, hata kama hajakafiniwa, kuoshwa tu, kwa sababu yafaa kumswalia maiti baada ya kufanya nini? Kuoshwa, si lazima kukafiniwa. Tuko hapa tumefahamu vizuri. Haya, sikiliza kwa makini. Katika madhhabu ya Abi Hanifa asema kuna watu wanne hawa hawaswaliwi. Mtu wa kwanza ni albugha. Bugha ni watu gani? Bugha ni watu Waislamu waswali, wafunga, yani wafanya ibada zote, ila wametoka katika tini ya uongozi wa imamu. Kama wale masahaba walipopigana, wa in taifatani minal mu'minina tatalu, si walipigana ni masahaba kwa masahaba. Sayyidina Ali alipoulizwa amunafiquna, Sayyidina Ali akasema la, si munafiqina.
Akufar akaambia hum fil kufri faru, wao kwenye kufri wametoka, hawasema kafiri. Akamwambia basi ni nani? Akasema ikhwanun baghau alaina, yani ni ndugu zetu lakini ni bugha. Bugha yani ni watu waliotoka kwenye taa ya imamu. Angalia Sayyidina Ali ambaye yeye amebashiriwa yote na Mtume, hakuweza kumwita mwenzake nani? Kafiri, na yuwapigana naye vita. We leo mtu huyu wasoma maulidi, wewe usoma maulidi, uko kafiri ule, la ilaha illallah. He, hamuna hata ngumi. Hawa ni ngumi, panga, wakiuana. Lakini Sayyidina Ali alikataa kuwaita makafiri, alikataa kuwaita wanafiki, akasema ikhwanun baghau alaina, ni ndugu zetu lakini wametoka kwenye line. Wewe tu huyu atakunuti, huyu atakunuti, vita. Salala subhanallah. Yani sisi tumekuwa kama mafahali wa kuku, piganishwa kwa jambo dogo tu. Mpe mwandani wako nafasi. Sasa hawa bugha asema ikiwa wametoka kwenye taa ya lazimu imamu kupambana nao kuwarudisha. Wakati akipambana nao, atakayekufa kwenye vile vita ni Muislamu, lakini haswaliwi, kuoneshwa uovu wa kutofuata jamaa, kukaa kupinga pinga. Lakini baadhi ya wanazuoni wasema la, maadamu ni Muislamu, kwa sababu hakukhtalifiana na Mtume, amekhtalifiana na wewe kama binadamu, kiongozi mwendani wake. Ingawa Mtume atuambia alaikum bil jamaa, jilazimisheni muwe na jamaa. Watu wa pili ni quta'u tariq, sisi huita mashifta, kizungu huitwa nani? Quta'u tariq, wale wenye ku hijacking, hijackers, wale wenye kuvamia ndiani. Kama barabara ya Nairobi ni kuna sehemu huko kuna makabila fulani, sina haja ya kutaja, usiharibikiwe na gari, utakula kichapo vizuri. Sasa watu kama wale wenye kuwavamia watu ndiani barabarani, hawa wakiwa ni Waislamu, wakawa kazi yao ni kushika watu barabarani wakiwapokonya mali, wakishikwa kabla hawajatubia, au wakiwa twapambana nao, imamu akaamrisha watu wakapambana nao wakauawa kabla hawajatubia, hawatooshwa wala hawatoswaliwa. Ama lau tumewashika, tukiwashika mawili, wakiwa waliua watauawa na watundikwe, watauawa na watundikwe siku nzima, ilionekane ukiua wendani wako barabarani natija ni hini. Ikiwa la walitubia kabla hawajashikwa, wakasema bwana, tumerudi nyuma, hatufanyi tena, hawa hawauawi, na wakifa wataoshwa na wataswaliwa. Wengine ahlul usba au al-asabia, hawa ni watu kazi yao huwasaidia mataikun. Mataikun si madhalimu? Taikun ni dhalimu. Kazi yao kuwasaidia wale madhalimu, mabopari Waislamu, lakini wako pamoja na nani? Mabopari, yani huwasaidia kuwafanyia kazi zao. Hawa pia watapewa nasaha. Wakiwa hasikilizi, yastahiki kiongozi wa Kiislamu kuwapiga vita watu kama hawa. Sasa wakipigwa vita, kwenye vita akifa haoshwi wala haswaliwi. Wengine wanne, almukabiru fi Misr bisilahin au khanaqin. Hawa kwa lugha ya kwetu tuweza kuita ni majambazi wenye kuingilia mijini, kuvamia ndani ya miji. Sasa majambazi, na ajabu utasikia majambazi mengi. Jambazi akishikwa, jambazi manake jambazi, kuna mwizi na jambazi. Kuna majambazi wale wa kupiga watu roba, si ndio? Kuna na majambazi wa kuua watu, wale si materrorist. Ajabu. Sasa mtu jambazi ameua, si terrorist atakawe iye tena?
Kuna barabara hapa Mombasa Kisauni kule hazipitiki. Unataka terrorist awe vipi tena? Kwa nini zile barabara zisiwe hazipitiki? Lakini wale hawamo. Ha! Akhi, kuna mitaa huku Mombasa haitembeleki. Hata kwetu Amu sasa kuna sehemu fulani hata hutisha. Hawa Kiislamu wakiua uawa tena haangaliwi, aseme si mimi. Maadamu umo kwenye usiku ni watu utishia watu, huingiliwa usiku wakamalizwa wote, ambakara tabihi. Ndiyo dawa. Wala yusalla ala qatili abawaihi, anayemuua mzazi wake haswaliwi pia. Anayemuua mzazi wake, tukijua huyu ndo alomuua babake, hatumswalii. Ihanatan lahu idha qatalahu alimamu qisasan, yani mtu ameletwa akaambiwa bwana huyu ndo alomuua babake, sasa sina yeye hukumu yake atafanya nini? Akiuawa hatoswaliwa. Waman qatala nafsahu amdan yughsalu wa yusalla alayhi. Je, mtu amejiua, amejinyonga mwenyewe kama wafanyao, sikia mtu nena maisha tabu, afadhali nijinyonge. Sasa huko endako ndo umeambiwa mazuri. Ule mmoja alikosa pombe, mlevi lakini ana akili. Dhiki, leo sikupata pombe, akaweka kitanzi. Alipokivaa akauliza, sasa mimi nimekosa pombe leo, najiua huko, najua nitapata maisha, pengine sipati kabisa, afadhali stahimili leo, kesho nitalipata. Afua kitanzi. Kwa madhehebu ya Imam Abi Hanifa na Imam Shafi, sisi madhehebu yetu sisi, mtu amejiua, sisi tutamswalia. Amejiua, amekunywa sumu, amejipiga bunduki, tutamswalia. Hukumu yake na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baadhi ya madhehebu wasema la, huyu hafai tena kuswaliwa, hafai, lakini sisi tutamswalia. Mimi nilitoa fikra moja nikasema ilikuwa yatakiwa kawaida wenyeji aswalio shibu, akifa aswaliwe shibu, haswaliwi shibu, akifa aswaliwe huko huko. Manake wasoswali misikitini wakiwa hai, tusiwaswalie wakiwa maiti, au wakaswaliwe kule wapi? Kikowani. Kama mba kikowani sasa mambo na wakikowani sema huyu au si wa kikowani, huwa wapi? Huko wapi? Huko huko, shauri yao. Manake zamani ilikuwa kila mahala, kila ukisoma kitabu utasikia fi makabiri almuslimina, makaburi ya, lakini yeo makaburi pia yana wenyewe. Kuna ya Wachangamwe, kuna ya kina Wajomvu, kuna na mengine ya nani? Kuna ya Waarabu, Wabulushi. Subhanallah. Sasa yao kutakuwa na makaburi ya ODM na UDA. Haula wala quwata illa billah. Subhanallah. Jamanini, hatari ni Waislamu sisi twenda. Wallahi vitabu vote sisi tumesoma hizi, alhamdulillah. Kila kitabu utasoma fi makabiri almuslimina, makaburi ya Waislamu. Hakuna kitabu hata kimoja kimetajwa makaburi ya Waarabu au Waajami, hakuna. Na wewe ukienda Baqi pale Madina utaambiwa hapa amezikwa fulani, hapa amezikwa fulani, hapa amezikwa fulani. Maana Waarabu na wasiokuwa Waarabu wote wako mahala pamoja. Lakini ukienda wewe ukienda Dubai utaona kuna mahala makaburi utaambiwa limewekwa kuta kubwa, ambiwa hapa wenyewe zikwa wenyewe hapa. Kabisa uzikwi wewe hata manake ile ni first class ardhi yao. Subhanallah. Haya, tumalizie nukta hii ya mwisho. Ni nani anayestahiki kuswalia? Ni nani?
Yani mimi nimekufa, mimi nimefanya nini? Nimekufa. Je, afaye kuniswalia mimi ni nani? Ha? Anastahiki yani. Sio, wajua nikinena kuniswalia, kuswali kama imamu ndo nakusudia hayo. Sijui mmenifahamu hapa? Mimi nimekufa Izudin, nimeletwa Shibu hapa, sawa? Sasa imamu atakayekuwa ni imamu wangu mimi nani ambaye ni haki yake kuwa imamu? Kwa kupisha mwingine ni ruhusa. Tuko hapo jamani? Ni muko na mimi hapa? Muko na mimi hapa? Babangu kwanza anayestahiki nani? Baba. Kama hako baba, babu. Kama hako babu, mtoto. Anayestahiki ya haqu nasi bil imamati, anayestahiki kuwa imamu wa kwanza ambaye astahiki ni nani? Tumesema baba. Al-ubuwa thumma al-bunuwa. Kwanza ni unasaba ya kibaba, kisha ni kijana. Na haiangaliwi alokufa. Sasa ni mimi mwanamume, mwanamke, hapa ndo kwenye matatizo. Hapa kwenye mwanamke ndo kwenye matatizo. Kwa nini? Kwa sababu mume huja kapiga nduru sasa hapo. Mwanamke na mwanamume ni sawa sawa. Babake yule mwanamke, mtoto wake yule mwanamke, we mume kuisha, we ngoja mirathi tu. Jamanini, waume hawana haki kwa wake zao. Waume hawana, sio mimi mke wangu amekufa lazima aje kuzikwa kwenye boma langu. Wako we alikuwa mke wako, sasa nani? Sipigi mfano wa mke wangu amekufa, nitawapigia nyinyi wenyewe. Hata ambaye hayafahamu akubali nimpige mfano mke wake. Sipigi mfano wa mke wangu, poleni hapo. Banafi, umefahamu? Yaani mke wako akifa, mke wako amefanya nini? Mke wa nani? Usiniambie wako. Mke wa nani amekufa? Haya, Sasa mke wako akifa, be ufai kupiga nduru. Lazima mimi ndo nitamzika, azikwe bomani kwangu, sijui mimi nitamswalia. La, anaye baba, yeye ndo mwenye haki. Ana watoto, ndiye wenye haki. Ana ndugu wa kushinda wewe wote hawa, ndugu yake, ami yake, mtoto wa ndugu, mtoto wa ami, wana haki kushinda wewe mume. Kwisha stori ya mume na mke, wewe ngoja mirathi sasa. Nifahamuni vizuri jamani. Hutokea sana vita. Hutokea sana vita. Baadhi ya makabila lazima mke azikwe bomani kwa nani? Ni watu wa mke wakukubalie, lakini kidini ya Kiislamu mtu akishakufa huregeshwa kwenye familia yake. Mimi nikifa mke wangu hana haki yangu mimi la kukaa eda. Na mke wako akifa, hakuna mke wangu akifa, mke wako akifa mke wako akifa huko we yako nkulia na kuzengea mke mwingine. Lakini eti una haki ya kumzika, una haki ya kumswalia, una haki ya kumpeleka bomani, una haki ya ya kuswali wewe kama kuswalia maiti sawa, lakini imamu, haki ya kuwa imamu, si tunakusudia imamu hapa. Yaani anayekuwa na haki ya kusema ataswaliwa msikiti fulani ni nani? Ni baba au ni mtoto au ni ndugu au ni ami au ni mtoto wa ndugu au ni mtoto wa ami. Wao ndo wapanga msikiti na time. We mume weke tu ulie tu, ingia chumbani uangalie picha ulie, ndio lako, ndio sharia.
Lazima tuyaeleze. Kuna watu hugombana kwa ajili ya hayo. Haya, mtu amehusia, mi bwana nikifa nataka nswaliwe. Rafiki yangu amehusia, mmoja katika rafiki zangu, mi nikifa nataka nswaliwe na shekhe nani? Shekhe Izudin, si ndio? Mungu awape umri mrefu, tufe pamoja siku hiyo, kisha nanda mswalia mwenzake. Sasa mtu amehusia, mi bwana nikifa nataka nswaliwe na Shekhe Izudin, lakini babake huko. Je, Shekhe Izudin ana haki au babake ndo mwenye haki? Babake. Santa. Kwa nini? Kwa sababu huyu amehusia kwa haki ambayo kwamba haimuhusu yeye. Ni kama mimi nikifa nihusie bwana, nikifa nitaka fulani anirithi. Tutakwambia sawa, umehusia, lakini ule wasia hauna maana. Kwa hiyo wewe ukihusia fulani akuswalie, mimi nikikubali sawa, sikukubali nina haki mimi, na tutakuja kukuelezea kwa nini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.